Ai manze Kibe harakisha. Hujui hii matumbo tunafaa kuichemsha for 5 hours. Bro harakisha.
Sawa, naharakisha man.
Tuende.
Buda nikuulize, hii ni matumbo ya saa mbili ametoka mara mingi hivyo?
I think hizo blanketi alikuwa anatunyima, alikuwa anataka kwenda kujifunika nazo. Tembea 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 haraka manze.
Sawa, naharakisha.
Ama acha tu nikubebe tu mara moja. Walai. Buda ni kama maji hakuna.
Twende.
Tuende maji ya kuchemsha matumbo.
Nikakuta
Yeah, Buda uko sure maji itatosha?
Buda nilikwambia mitungi 8 but tutaona ni aje. Hatuna push.
Hiyo matumbo kuichemsha manze.
Twende. Haya, nipe nguvu. Lakini before tuchemshe, si tu ventilate juu ya vile huwa inanuka.
Ah, sawa wewe fanya hivyo, acha nifanye public announcement kwa majirani.
Ah, nice.
Wewe majirani, hiyo harufu mnaenda kusikia saa hizi si yetu, ni matumbo tunapika. Yes. Mama. Hii matumbo sasa nilikuwa nataka tuichanganye na spices. Naona paprika, black pepper, garam masala, turmeric, cinnamon, na chili flakes.
Down, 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 down. Hii ni muhimu sana.
Sasa wewe fanya hivi, uiwekelee ichemshe for 5 days, wacha mimi niende, tutaonana.
Actually ni legacy 13 kg. Juu haiwezi.
Ah, saa hiyo haiwezi.
Haiwezi.
Haya, round 2. Haya. Ah, ni nini wewe? Huni na try kufocus.
We na we ni nini? Kila kitu inakushinda kupima.
Babe, kuna kitu unahitaji kweli?
Ndio hii shopping list.
Naona iko sawa, ni sukari, unga, spices, tissue na juice.
Ah, endelea, endelea, endelea. Endelea.
Ai, babe, hizo zote ni ma chewing gums.
Ndio ukose kuja nazo uone we ndio nitatafuna.
Ni kama anatafuna omena.
Utakufa, you will die. Utakufa vibaya wewe na kuhurumia.
Wait a minute.
We, amuka. Amuka.
Mama yangu, game over.
Jose ni nani?
Unaona kama ni nani?
Mimi naona hapa amekutext ati good night my angel.
Alikuwa anamaanisha Angel Maria.
Cheki bro. Cheki bro. Cheki bro.
Cheki nyingine. Ai. Unaona ulikuwa serious about it.
Wewe!
Mwizi!
We, nikuulize. Hey, buda. Hii ni gani?
Hii ni show yangu inaitwa Gikonyore Experience.
Iko en?
Ni Murang'a hii Saturday inakam 4th of October. Pale hivyo Stanley 7.
Ni comedy?
Ni comedy show, stand up comedy.
Aya, ni regular ni thao, VIP 1500.
Regular thao, 1500.
1500 hii.
Ati unasema Sato 4th October.
4th October man.
4th of October. Si ni Saturday inakam.
Murang'a edition. Edition noma bana.
Hii itaweza, hii inaenda
Ni noma sana, hii ni noma sana.
Nani mwingine atakuwa na perform?
kusumbua hii.
Kutakuwa na Joyce wa Mama, Jongesho, kuna mtu anaitwa DJ Ricky Wine, MC ni Ses na Dimelo, Gikonyore pale anapiga show ingine hatari sana. Hii ni noma bro.
No, bro, no mwana hata nini regular ni dhao.
Hii ni show noma sana.
Hii imeweza hii.
Wazi pamoja.
Wewe man, cheki man na simu yangu man, leta simu yangu.
Oya, oya, oya bro, hey. Nini unakimbia bana?
Buda, I'm running for my life.
Hii ndio unaita running for your life kufanya fanya hivi.
Buda, shida ni gani?
Kuna ka emergency fulani ni.
Kuna mtu amekufa, kuna mtu mgonjwa mahali ama unapimia mimba, si ndio?
Hapana, hapana, hapana. Kuna picha fulani inatumianga specifically kwa talking stage zote. Ni kama kamepotea manze. Sasa ni vizuri nimepatana na wewe. Juu nilikuwa nataka unitumie kama unaweza kuwa nayo.
Buda, usipige picha ingine.
Hapana, huwezi get hiyo ndo picha specific na siwezi tumia picha ingine kwa talking stage, ni hiyo tu.
Buda, unataka kumaanisha hiyo picha pekee unakaa mcute, si ndio?
Wewe na heshima bwana. Wewe na heshima unasikia?
Hiyo ni ukweli ama ni uongo ama ni AI?
Mambo, naelewa kuna ile talking stage yetu ilifail. Na sijui kama by any chance unaweza kuwa na kale kapicha yenye nilikutumianga. Kidogo, kidogo tu. Yes, hello.
Hello, mbona reply na nimekuitisha picha yako?
Yeah, niko na kutumia hata saizi ndo niko kwa gallery. Niko kwa gallery na kutumia. Yeah, sasa unaweza nitumia yake kapicha manze yenye nilikutumianga. Aki please, akinitumia kio picha, aki please. Aki please hiyo picha, aki please.
Goodbye.
Sema kimeumana. Ewe bro, tuongea. Hello, Sejo. Unaweza nitumia ile picha nilipiganga na iPhone yako 2018? Haya, sawa, sawa. Yes, mwana siama nakwambia ndio mimi nakuja, niko only 15 minutes away. Yes, ndio mimi nakimbia kwa stage, ndio mimi.
Kimwana. Unajua wanasemaga scratch your back, I scratch my back. And opportunity only knocks once in your right leg. Sasa nilikuwa nimechelewa, nataka kwenda pale stage na sitaki kupanga laini. Unajua siku hizi hata warumi wazee. Sasa nilikuwa naomba hizi vitu zako niende tu hapo haraka haraka.
Kwanza hizi ni clutches zangu za kutembea landlord. Ai, unataka kuchukua nini za nini?
Shika hii, tembea na hii. Na hii hata ukichoka unaweza kula uongeze sugar levels.
Miwa. Landlord lakini hapana.
Hapana, hapana, unataka kuhama huku?
Sasa miwa surely.
Hapana wewe, wacha nikimbie hapo.
Lakini hizo zinahitaji training.
Hapana, nitajifunzia mbele dawash kwa tutorials bwana.
Sasa hizi mtu anatembea
Walk it like I talk it. Walk it. Walk it like I talk it. Walk it. Walk it like I talk it. Walk it like I talk it. Walk it like I talk it. Walk it.
Oya Kibe, utoke na niko na fomu ya Mugithi. Ala, rada.
Manze nini usikiri nilivunjika mguu.
Haya, na vile nilikuwa hapa nimekaa mtu Seti Foundation tuishie.
Abuda ni mguu tu pekee nimeumia, huku kwingine niko sawa tunaweza enda.
Uko sasa tunaweza ishia. Sasa nilikuwa hapa na kasti, uko na kitu tunaweza seti nayo.
Tunaweza ishia. Kuna ugali ya jana nilikuwa nimebakisha hapo hivyo.
Hey, nice.
Tutasunda tu hapo.
Kuna kastio hapa nilikuwa nimebeba. Niliona hii haina haja. Haina haja hii tu nini. Nataka tudimbue.
Very nice. Tujipange bana, foundation muhimu.
Lazima hata tuweke hapa tunyama.
Hey, umejipanga bro. Maprotein eh?
Manze, ma proteins. Buda, unajua foundation lazima manze.
Hata nilikuwa nimelamba mikono.
Kula hapo ma proteins hapo ni nini? Twende. Hey bro, uko sure tutafika na vile una struggle hii sherehe tuache tu.
Lakini sasa bro,
Ama hii sherehe tu cancel.
Sasa
Wait a minute.
Jesus! Jesus.
Ndo tunawakulia, hakuna Subaru na bado nawakulia, amenilalia kifua mpoa na nitadia.
Buda. Ah, bro, mbona unaniweka hapa na unajua tuletewe HR Mkamba?
Amazaiza bro, lakini 3 PM sasa tuko na meeting sawa?
Wewe wachana mambo ya meeting, mambo ya boss. Saizi tunasikiza what His Excellency said. Na alisema tunaomboleza siku ngapi?
Siku 7.
Mama.
May his soul rest in peace.
Bro, mbona mimi sioni excitement yako? Unajua tuko job from Friday, Saturday, Sunday, hadi Monday buda. Sauti. Anyway, niko hapa na kachecklist hata tukapitie pitie.
Tukapitie.
Energy drinks. Naona ziko 1 2 3 4 5 6 7, iko sawa.
Nice. List number 2, switch off all alarms. Si ndio? Definitely.
Manze, juu tumekuanga daily tunaamka 5, kwani sisi ni wanafunzi?
Manze hata nakwambia job ya 8 to 5 inaniboingi sana. Hebu imagine if I was working from home. Sasa ningekuwa Mombasa manze pale hivi kwa beach na kalaptop kangu tu.
Aje bro, na hizi crutches zako si utashikwa na kutu? Oh, namaanisha unajua hizi crutches zako ni za metal alafu huko maji ni ya chumvi. Ni mambo ya oxidation, solve process, education mingi, intelligent joke hiyo huwezi pata.
Kuna kitu kingine?
Wanda uoge.
Hakuna, naona tu ni mzinga ziko on, alarms, alafu juu saizi ni mid month, unajua saizi employees wote hatuna pesa. Ataitisha ka advance.
Alafu buda ndio tusionekane tuko idle. Tutatesa watu kwa status. Tuwaulize, are you free? It's a holiday. Tufanye hivi. Tukatumikie kampuni sasa, si ndio?
Sawa, alafu HR akikuuliza tumekuwa wapi, nimwambie tumekuwa smoking zone tukivuta hewa.
Avuta pumzi.
Oh, sasa ndo nilikuwa nakuchapia.
Alafu mwingine.
Lakini mtazamaji, cheki venye huyu manza ako mrembo.
Bro, mkute hii kwani utaitoka soka lini?
Hapana bro, probably hakuna mtu. Sasa nilikuwa
Hapana, hakuna mtu akuwa na mtu. Kwani usikizagi meja?
Bro, huoni vitu zingine ni kuadmire from a distance. Haina haja niende huko nijaibishe.
Ai, we toka hakuna. Wewe fanya hivi, wewe mkute the washika says no. Nitakuwa wingman wako.
Walai. Walai.
Mkute.
Yeah, excuse me madam, excuse me. I just wanted to let you know how pretty you are. Yaani nimekuona tu hivi, urembo yako ikaniua.
So nikuandikie eulogy ama?
Hapana, simaanishi hivyo. You know we can give it a chance. So, unajua tu love is blind.
Love is blind. Chukua kikombe uchangishe.
Na biti kama biti na chombeza, check la jilegeza, mistari najieleza, wauni wanacheza kubia, wanaagiza, mifuko imejiwekeza, inajitosheleza, mane zimeoga usi.
Unajua by the way mimi sijaiwaambia. Unajuanga Abel anakuanga Mike.
Hapana, Abel ni nani? It's Abel.
Nini Ah, achaneni na hiyo.
Shut up you.
Unakumbuka ule demu wa jana?
Mwenye tulipata Kayole.
Manze mimi sikuwa najua demu wa Kibombe. Namuona na perfume ya 15K na mimi najua place tunaweza shika na 300 pale Dubai.
Hapana, amta mispronounce vitu, it's Dubai.
Oh, usituambie hivyo.
It's Dubai.
Hauna tubo. Uniishi na amekula uji moto.
Anyway, si nikamua nimsindikize paka huko chini kwa stage ya Pandemat. Tumechill naye hapo hivyo, ananiambia ati chofa wake anataka.
Hapana, chofa ni nani? Who is chofa? It's chauffeur.
Ah, ni sawa sawa, Miss Grama. Mtu mwenye anajua kila kitu.
Usiniache ndugu yangu, usiniache tafadhali.
Zingine ni kama za kujitakia.
So mwite chauffeur.
Sofa tumeona hivyo, tumeona sofa.
Ndio hiyo. Na by the way, love language yako inakuanga gani?
Gifting, imagine I'm such a giver. But this time mimi nataka kureceive juu kwa relationship zote mimi ndio nimekuwa nikipatiana. Kama last time, imagine nilimbuyia PS5, nikambuyia perfume ya 9 PM na viatu za Naked Wolfe.
Hey, yani ikifika tani yangu ndo anataka kubadilika.
Halafu mimi wifely duties mimi sizifanyi. Kwa my last relationship mimi ndio nilikuwa nafua, mimi ndio nilikuwa namwoshea hadi vyombo.
Wonder
Mimi ndio nilikuwa sijui nampikia. Nijikute nifanye hizo vitu.
Hata huwezi nisaidia hata nikiwa mgonjwa.
Itabidi umeongea na mama fua by the way.
Na sasa unapenda outdoor dates ama?
We, mi saizi tu nataka tu kutulia. Kama ni sherehe, mi nimepiga sherehe by the way kutoka first year. Na road trip. Nimeenda sijui na Manga, sijui nimeenda Kibwezi. Saizi tunataka kutulia na wewe.
Kama jamani, kama nimesetiwa hapa.
Alafu kuna 90 days rule. No intimacy for 90 days.
90 days?
Yeah.
Nafurahia mmefika.
Mwanangu nashukuru
Mmesafiri vizuri.
Asante mungwana.
I hope hamkufinywa sana.
Hatukufinywa mungwana.
Ndio. Karibuni majuu.
Asante mungwana. Nafurahia kufika huku.
Yes.
Ndio.
Mandhari yako salama.
Sasa hii ndio Kilimani. We kwanza niliambiwa mambo yako, ulikuwa unataka kuja na girlfriend.
Mwanangu huyo si msichana wa kwangu, lazima ningekuja naye huku majuu.
Unakujaje kazi na girlfriend? Si hizo ndio vitu sasa mimi ni kuprocess wewe na ni process girlfriend.
Tuko kwenye ndoa.
So mniambie.
Mungu ananiambia.
Nyinyi mlikuwa mnataka aje? Sasa mshafika Kenya?
Tunataka tu kazi.
Mshafika Kenya.
Tunataka kazi.
Hapa Kenya mnajua ni kujituma.
Ni kujituma.
Hapa sio kama Burundi.
Vijana wadogo
Huko mahali mnakaa mnalala tu.
Ndio mwanangu, Ndio maana tumekuja hapa, manake sisi ndio tunaelewa kazi.
Hapa lazima mjitume.
Tunaelewa kazi, tunajua kazi, tumefundishwa kutoka utotoni kazi.
Ni nini unaweza fanya?
Mimi mungwana, mimi kidogo najua, nimesomea udaktari, naweza fanya udaktari vizuri.
Madaktari wenyewe wa Kenya wajaandikwa kazi. Wewe utoke Burundi ukuje uchukue kazi Kenya. Are you serious?
Nikasomea hiyo na
Unaweza chemsha kahawa?
Mimi naekela kwa hiyo ni rahisi nitafanya.
Kahawa?
Naweza fanya kahawa.
Sawa sawa. Na wewe ndio nikipiga hiyo simu nipige tu mara moja.
Mwanangu, si unajua mimi huko mimi nimesomea mambo ya kunyoa.
Kunyoa washajaa town sahii, kila mahali imejaa Warundi, watatugundua.
Mwanangu, lakini bado pia naweza.
Nini?
Naweza Njugu naweza.
Hii ni nini? Oh, njugu Hiyo njugu.
Ndio.
Hello. Yes bro. Sasa niko na stock mbili imeingia. No, kuna mmoja wa kahawa. Kaimati unaweza pika?
Ni kamati naelewa yote kabisa.
Naelewa kaimati hii tu nini?
Haraka
Unapika kama mandazi alafu unakanyaga kanyaga inakuwa ngumu.
Mimi nakanyaga vizuri, najua kukanyaga.
Hiyo unajua?
Mimi mungwana.
Haya, tuko na mtu wa kaimati na chai. Usiwapeleke Githurai. Hiyo tayari kuna watu wanauza nini huko. Na huyu wa Happy Socks. Happy Socks ama njugu?
Yote naweza fanya njugu napiga
Haya, so mchana atakuwa Ngong Road njugu, alafu in the afternoon anatembeza socks.
Naweza nauza nyama pia, mimi naweza.
Nauza nyama ya nini? Nyama ya nini? Unafanya forex? Basi ni nyama ya nini unauza?
Gwachana na mimi, gwachana na mimi.
Sawa. Vijana wako tayari, vijana wako. Sasa nyinyi mjue kati yangu ni 80%. Sawa sawa.
Akimungwana. Nyumbani nafanya ujenzi.
Mimi na mzazi.
Kati yangu ni 80%. Kama mtaki mrudi Burundi.
Onda uoge.
Mtarudi? I thought so. Sasa tuingie hapa ndio mtakuwa mnakaa one bedroom watu 15. Kuja.
Goodbye.